Mtazamaji, turejelee taarifa kuhusiana na ajali ya ndege katika eneo la Mwihoko, eneo la Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu, ambapo inaarifiwa kwamba ndege hiyo inamilikiwa na wakfu wa Amref ama shirika la Amref. Ni kwamba ndege hiyo imeanguka katika eneo la Mwihoko huko Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu na kusababisha uharibifu wa nyumba kadhaa. Kufikia sasa tunaendelea kubaini idadi halisi ya watu ambao wamejeruhiwa kufuatia ajali hiyo. Kumbuka maafisa ma vikosi vya usalama vimetumwa katika eneo hilo, wakiwamo maafisa wa jeshi la KDF, vile vile maafisa wa polisi katika eneo hilo la Mwihoko kutathmini tu kiasi cha uharibifu ama kiasi cha uharibifu ambacho kimesababishwa na ajali hiyo ya ndege, lakini pia kujaribu pia kushughulikia ajali hiyo hasa katika eneo hilo na kuzungusha angalau ule utepe ili kuzuia Wakenya kuingia katika eneo hilo ambalo kwa sasa hivi ni eneo ambalo litakuwa linakaguliwa kabla ya michakato mingine kufuatwa katika shughuli nzima hiyo ya kujaribu kubaini chanzo cha ajali hiyo ya ndege ambayo imethibitishwa kwamba inamilikiwa na wakfu wa shirika la Amref ambayo imeanguka katika eneo la Ruiru huko Mwihoko kwenye kaunti ya Kiambu. Ni ajali ambayo imetokea leo hii katika eneo hilo la Ruiru, mtazamaji, na kwa sasa ni kwamba maafisa wa KDF vile vile maafisa wa polisi wametumwa katika eneo hilo ili kujaribu kufuatilia ajali hiyo ambayo ndege yenyewe imethibitishwa kwamba inamilikiwa na shirika la Amref. Lakini tunaendelea kufuatilia kutathmini ama kubaini idadi halisi ya maafisa ya watu ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo, ikiwa kwa sasa hivi inahofiwa kwamba huenda watu kadhaa wameaga dunia, lakini ile idadi halisi ya watu ambao watakuwa wamejeruhiwa ama kuaga dunia kutokana na ajali hiyo, basi tutakuwa tunakufahamisha jinsi tutakavyoipokea ama jinsi tutakavyothibitisha kutoka eneo hilo la Mwihoko Ruiru kwenye kaunti ya Kiambu ambako ajali hiyo imetokea. Taarifa ambayo mtazamaji bila shaka tunaizamia na tutakufahamisha katika taarifa zetu zijazo za saa 1 usiku wakati wa KTN leo. Kumbuka tutakuwa nayo taarifa hiyo. Naam, tusonge.